Hapa ni kata ya Misha iliyopo ndani ya manispaa ya Tabora. Watu zaidi ya 7,000 wanaishi hapa, lakini wananchi hawa pamoja na wengine katika kata za jirani hulazimika kusafiri kwa tabu kwa zaidi ya kilomita 12.
Tukiangalia wananchi waliopo yani kule kwenye kata za Kabila, kata za Ikomwa, kata za Igombe, wanapata changamoto sana kupata huduma za afya, kwa maana kwamba wasafiri hadi wafike mjini ndio wapate huduma za afya. Kwa hiyo kupeleka kituo cha afya kule kwenye kata ile ya Misha kutawarahisishia wao kupata huduma za afya.
Wameanza kuona faida tangu katika hatua za awali za ujenzi.
Ujenzi ulianza mara moja mara baada ya kuwa tumepokea fedha za tozo za simu kutoka serikali kuu ni shilingi milioni 250, na tuliwatumia mafundi wetu ambao wanatoka katika maeneo haya. Hii imesaidia kwanza kuongeza kipato kwa eneo hili, lakini vile vile licha ya mafundi kulikuwa na vibarua wanafanya kazi na mafundi wengine wadogo wadogo, lakini vile vile walikuwa wakipata rufaa kutoka kwenye zahanati hiyo. Kuna umbali kwenda kupata huduma ya kituo cha afya cha ambacho kiko mjini zaidi ya kilomita 15.
Kina mama wajawazito ambao wanakuwa na ule muda wa kujifungua, wakati mwingine wanakuwa wanapata shida kujifungua, unakuta anajifungulia njiani kabla hajafika kwenye kituo, ule umbali.
Shukrani zao ni kwa Rais Samia Suluhu Hassan anayefanikisha yote haya.
Tunashukuru sana kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha hizi ambazo zimesaidia sana kusogeza huduma hapa kwa wananchi wa eneo la kata ya Misha, lakini linasaidia tena kata jirani, wananchi watakuwa ni karibu kuja kupata huduma katika kituo hichi.
Mama yuko kazini.